Habari ndugu wasikilizaji, karibuni sana katika kipindi changu hiki. Mbali ya yote, usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu. Kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Karibu sana leo katika somo hili la wanawake. Dada zangu wapenzi, usifikiri kwamba kukubali kufanya mapenzi na mwanaume ndo kutamfanya akupende. Mwanaume hawezi kukupenda kwa sababu tu umefanya naye mapenzi na wewe. Hebu jifunze kuweka mipaka kati ya upendo na ngono. Elewa kwamba hisia za mwanaume hazina mahusiano kabisa na kufanya mapenzi na wewe, ila wewe hisia zako zina mahusiano na kufanya mapenzi. Maana wakati mwingi unamuia vigumu mwanamke kumsahau mwanaume wake wa kwanza, na pia kama mwanaume alikuwa anajua kumfurahisha wawapo faragha, basi ni vigumu kumnyima penzi wakati mwingine. Ewe mwanaume mpendwa, kaka yangu, mdogo wangu wa kiume, ebu tujifunze kuto kuwatumia wanawake kama chombo cha starehe. Kulala na wanawake wengi hakukufanyi uonekane mwanaume bora au wewe kuwa rijari zaidi. Jaribu kuwa mwanaume bora kwa kuwasaidia wanawake wawe wanawake bora, sio kwa kuwazalisha watoto na kuwakimbia, sio kwa kuwaachisha kazi na kuwageuza mama wa nyumbani, bali kwa kuwawezesha kuzifikia ndoto zao. Kama mke wako anafanya kazi, basi msaidie awe mfanyakazi bora. Msaidie pindi anapoyumba na uwe nguzo yake ya kumsimamia. Na kama mkeo ni mama wa nyumbani, basi msaidie awe mama bora kwa watoto wenu. Sijui kama mtakuwa mmenielewa hapo, ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu. Kwa leo naomba niishie hapo. Tukutane tena wiki ijayo katika somo lingine. Cha msingi nilichoambia leo, kama mkeo ni mama wa nyumbani, basi msaidie awe mama bora kwa watoto wenu. Na kama mkeo ni mfanyakazi, msaidie pindi anapoyumba na awe nguzo bora ya kumsimamia. Asanteni na karibuni. Mbali ya yote, usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata darasa zaidi na zaidi kila tunapokuwa hewani siku nyingine.